Amen.
Mwanamke kama huwa mnasikilizaga nafundisha wanawake hapa, naongelea mwanamke na ndoa na watoto.
If a woman, I'm speaking about the woman and the children, but about the future of the family, about the victory holding things and doing great things, the devil fights with a man.
Lakini kwa habari ya future ya familia, kwa habari ya kushika mambo na kwa habari ya kufanya vitu vikubwa, shetani anapiga mwanaume. Ndio maana kwenye ndoa Mungu alimwambia Adam, hakuongea naye ndoa, alimwambia utakula kwa jasho na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na utalima haitakuzalia, itakuzalia michongoma.
That is why in marriage, God told Adam, he did not speak about marriage. He told him, you'll eat by your sweat, and the land is cursed because of you, and you will have it. It will not produce thorns.
Kwa aliyepata shida hiyo ya laana ya kwenye ardhi, number 1, laana ya kwenye uchumi, laana ya kupata kwa shida ni mwanaume.
The one who got that problem of the curse of the land, the first one, the curse of finance, the curse of getting in difficulty is the man.
Yes.
Mwanamke yeye aliambiwa mumeo atakutawala, utazaa kwa uchungu, alafu kutakuwa na uadui kati ya nyoka na wewe na uzao wako.
The woman, she was told, your husband will rule you, you'll give birth in pain, and there'll be an enemy between you and the snake and your offspring.
Uadui wa mwanamke, adui anapambana naye kwa ajili ya uzao, kwa ajili yake na ndoa.
The enemy of the woman, the enemy fights with her because of the offspring, because of her and the marriage.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mwanaume, kuna vitu lazima leo vifunguliwe.
But for the man, there are things that must be delivered today.
Amen.
Leo naongea kwa ufupi, alafu nitakasirika tena, nitawaambia siku nyingine.
Today I'm speaking briefly, and then we'll get angry again. I will tell you another day.
Amen.
Niendelee au nisiendelee?
Shall I continue or not continue?
Kule nyuma inua mkono, sema leo nafunguliwa lazima.
At the back, lift up your hands and say, I must be delivered today.
Kuna watu uko hapa kwa namna moja au nyingine, watu wanatajirika kupitia wewe, wanafanikiwa kupitia wewe, hata wewe bila kujua.
There are people who are here, one way or another. People are getting rich through you. They are prospering through you. Even you without knowing.
Lazima atokee mtu, lazima atokee mpako mafuta, lazima atokee aliyepakwa mafuta kuwafungua watu.
Someone must appear. Someone must appear, anointed person. A person, one person can appear to deliver you.
Amen.
Na nawaambia, weka alama siku ya leo.
He told them, put a mark today.
Baada ya siku ya leo utaona mwanaume anavyokuwa mwanaume kila mahali.
After today, you see how a man will be a man everywhere.
Amen.
Sema ndio.
Say yes.
Hautainama, utainuka.
You will not bow. You will be lifted. You will not bow down.
Hautainama chini. Hebu sema sitainama chini.
Say, I will not bow down.
Sema maisha hayataniinamisha kichwa.
Say, life will not bow my head.
Mwanaume ni mwiko kuinama.
Man must not bow.
Sema
Say amen.
mwanaume ni mwiko kugeuza mgongo kwa adui.
Man, it is forbidden to turn your back to the enemy.
Tutaenda na tutafanya, na lazima mambo yakubali.
We will go and we will do it, and things must accept.
Tutaenda na tutafanya, lazima vitu vikae sawa.
We will go and we will do it. Things must be okay.
Wewe umeshindwa ndiyo kwa akili yako, lakini upako umekuja kukusaidia.
You have been defeated by your own mind, but the anointing has come to help you.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Wengine mko hapa, kilichokufanya uiname ni magonjwa yanayokupiga.
Others are here. What made you to bow down is diseases that are striking you.
Wengine uko hapa, kilichokufanya uiname ni uchumi unavyokupiga.
Others who are here for making you to bow down is the finance that is striking you.
Wengine uko hapa, kilichokufanya uiname nyumbani mambo hayako vizuri.
Others are here. That which made you bow is that things at home are not okay.
Nani atakusaidia?
Who will help you?
Ni upako.
Right now is our time to